Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ripoti inatokea mkoani Dodoma ambapo serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imewaita kazini watumishi wa afya 473 walio chini ya Wizara ya Afya kujaza nafasi zilizoachwa wazi kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kuacha kazi, kufariki na kustaafu. Akitoa taarifa mbele ya wanahabari, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Abel Makubi amesema walioomba walikuwa ni 19,757, waombaji 4,760 hawakukamilisha maombi, waombaji 14,997 walifanyiwa uchambuzi na maombi 9338 yalikidhi vigezo. 473 ndio waliopata nafasi kwa kukidhi masharti yaliyotolewa kwenye tangazo.
Nafasi hizo zilizotangazwa zilikuwa 473 kwenye tovuti ya wizara ya ajira.moh.go.tz kuanzia tarehe 12 Mei mpaka tarehe 25 Mei 2021. Huo ndio ulikuwa muda wa watu kuomba. Jumla ya maombi yaliyopokelewa kwenye mfumo wetu yalikuwa 19,757, na kati ya hayo waombaji 4,760 hawakukamilisha ujazaji wa fomu. Hivyo maombi yaliyofanyiwa uchambuzi ni 14,997 ndio yaliyofanyiwa uchambuzi. Baada ya uchambuzi kufanyika, jumla ya maombi 9338 yalikidhi vigezo vya kuajiriwa kutokana na tangazo letu. Aidha, ili kuwapata waombaji kwa kujaza nafasi zilizohitajika hizo 473, vigezo vya ziada vifuatavyo vilitumika. Moja, waombaji wenye ulemavu ndio walipewa kipaumbele. Waombaji waliohitimu elimu mwaka 2014 na kurudi nyuma. Waombaji wenye ajira za mkataba wa muda kwenye taasisi zetu lakini hawana mikataba ile ya serikali ya muda mrefu. Waombaji wenye umri chini ya miaka 45. Hizo ndo zilikuwa additional au vigezo vya ziada ambavyo viliongezewa ili kuchambua hawa ambao walikuwa wameweza kukidhi vigezo vya awali. Na baada ya uchambuzi zaidi kufanyika, jumla ya waombaji 473 waliohitajika wamechaguliwa. Nifafanue kwamba kuna baadhi ya waombaji walikosa sifa kutokana na sababu mbalimbali. Moja, hawakukamilisha ujazaji wa fomu hadi hatua ya mwisho kwenye mfumo. Mbili, kukosa sifa za kimuundo za kada husika. Tatu, kutokuambatanisha vyeti muhimu wakati wa kuomba ajira. Hii nalo ilikuwa changamoto kwa wengi. Nne, kutokuwa na leseni za kitaaluma ikiwa ni pamoja na leseni kuisha muda wake. Wengine walikuwa unakuta ame-apply lakini ukiangalia leseni yake imesha expire. Na taratibu wanazifahamu kwamba wanatakiwa wa renew hizo license zao. Na tano, baadhi ya waombaji kuomba kazi katika kada ambayo sio ya taaluma yake. Mgawanyiko wa nafasi hizi 473 kwa kada mbalimbali kulingana na jinsi ambavyo tulipokea kutoka Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi na Utawala Bora. Kada ya daktari bingwa, hawa ni specialist, zilikuwa nafasi 7 ambazo ziliidhinishwa kutoka kwenye kibali na waliochaguliwa ni 7. Daktari daraja la pili nafasi 23 na waliochaguliwa 23. Daktari wa meno 5 na waliochaguliwa 5 hao hao. Afisa muuguzi 17 na waliochaguliwa hao 17. Afisa muuguzi msaidizi 67, hao walikuwa wengi. Nadhani mnafahamu jinsi ambavyo tuna upungufu wa wauguzi na waliochaguliwa hao 67. Muuguzi sasa walikuwa zaidi pia wengi zaidi 140 na walichaguliwa hao 140. Lakini yote kutokana na ile gap lililokuwepo kama nilivyoelezea mwanzoni kutokana na sababu mbalimbali. Afisa afya mazingira watatu na walichaguliwa watatu hao hao.
Usafi mazingira wasaidizi watatu na walichaguliwa watatu hao hao. Fizioterapia wawili na walichaguliwa wawili. Fundi sanifu vifaa tiba mmoja na walichaguliwa mmoja huyo huyo. Katibu wa afya mmoja na alichaguliwa mmoja. Famasia 7 na walichaguliwa 7. Mteknolojia meno watatu na walichaguliwa watatu hao hao. Mteknolojia mionzi watano ambao waliidhinishwa kwenye kibali na walichaguliwa watano hao hao. Mteknolojia maabara 10 na walichaguliwa 10 hao hao. Mteknolojia macho watano na walichaguliwa watano hao hao. Lakini pia mteknolojia msaidizi maabara wanane na walichaguliwa wanane hao hao. Msaidizi wa afya, hapa kulikuwa na pengo kubwa ambalo lilitokana na hizo sababu nilizozieleza 166 na walichaguliwa 166 hao hao. Kwa hiyo jumla inakuwa ni 473. Naomba nitumie fursa hii kuwasihi waombaji wa kazi za ajira zinazotangazwa kuwa makini wakati wanapowasilisha maombi ya kazi. Aidha, waombaji wanaosimamiwa na mabaraza mbalimbali ya kitaaluma wahakikishe wanakuwa na leseni hai za kufanyia kazi. Waombaji wote hawa waliofaulu na kuchaguliwa na ambao majina yao yameorodheshwa kwenye tangazo hili ambalo litakuwa kwenye website na pia katika vyombo vyetu vya habari mbalimbali, wanatakiwa kuripoti ofisi za Wizara ya Afya zilizopo katika ukumbi wa Chuo cha Uuguzi na Ukunga Mirembe, pale Mirembe Hospital. Na tumefanya hivyo kwa sababu ya kuruhusu, ni eneo kubwa pale, kuruhusu watu kuja pale, watakuwa wengi, watu 400. Kama watakuja kwa mpigo, lazima uwe na space kubwa kuliko kuja kuwajaza hapa, kwa sababu ambazo nadhani mwanzoni nimezungumzia hapa kwa ajili ya masuala ya kinga na kuwakinga wananchi. Kwa hiyo waje hapo kuanzia leo tarehe 5 mpaka tarehe 9 mwezi huu, na watakapofika pale wanatakiwa kufika na vyeti halisi vya elimu na taaluma yake alivyovitumia kuomba ajira, ikiwa ni pamoja na nakala mbili kwa mambo yafuatayo: moja, nakala ya cheti ya kuzaliwa; mbili, wasifu binafsi CV, nakala ya kitambulisho au namba ya uraia NIDA, nakala ya vyeti vya elimu ya sekondari kidato cha 4 na cha 6, nakala ya vyeti vya taaluma, nakala ya vyeti cha mafunzo ya vitendo yani internship, na nakala ya cheti cha usajili kutoka baraza husika ambayo iko valid license, sio ambayo ime expire, ambayo situmaini kama atakuwa nayo kwa sababu tayari atakuwa ameshaji katika mchakato, atakuwa tayari alishaondolewa kule. Sasa ilikuwa ni kigezo kimojawapo. Lakini pia nakala ya ithibati ya vyeti vya elimu na taaluma yani accreditation equivalence kutoka TCU na NECTA kwa wale waliosoma vyuo vya nje ya nchi pamoja na wale waliosoma sekondari nje ya nchi au walitumia mitaala ya nje. Iwapo majina yao yanatofautiana katika vyeti vyao pamoja na cheti cha kuzaliwa, wahakikishe wanawasilisha kiapo cha majina deed poll kutoka kwa msajili wa viapo na kusajiliwa kwa msajili wa hati, Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi. Alafu mwisho picha mbili za passport size. Mtumishi atakaye ripoti na transcript 2 au kuwa na nakala pungufu ya vielelezo nilivyovitaja hapa hatapokelewa. Waombaji wote ambao majina yao hayakuonekana katika tangazo hili wafahamu kuwa hawakupata nafasi, hivyo wasisite kuomba tena wakati nafasi za kazi zitakapotangazwa tena.